Hello, hello my beautiful people. My name is Chibudi, Chibudenga Mnyama Simba from City from South aka Bin Laden Sharpshooter. Ya ntare mu manuko. Nakubwira ati kanda subscribe. Leo now niko pamoja na brother wangu hapa. Katika zile harakati ambazo niwaambia kwamba nitakuwa nawaletea watu tofauti tofauti ambao wana talent tofauti huku nikikutana nao mazingira tofauti, basi nakuletea ndani ya Eric Burundi TV. Cha kwanza bonyeza subscribe kama hujabonyeza subscribe. My camera woman Lily Queen anayekuletea image nzuri sana na kuweza kusababisha upate vipindi ambavyo vimekosolewa kwa undani zaidi. Basi niko pamoja na brother wangu, ngoja nimpe karibu tuweze kubonga naye mawili matatu, tuzidi kufunguana akili. Brother, salamu.
Salama ndugu yangu.
Ya, nilikuwa napenda kwa wale ambao wanatuzama kwa muda huu waweze kufahamu niko pamoja na nani.
Ah, uko na Ibrax Comedian.
Ya, nikizungumzia Ibrax Comedy ni mmoja comedian ambao nimeona kazi zake mtandaoni, anafanya vizuri sana, lakini kuna kitu ambacho sijakielewa vizuri. Hivi Ibrax ni mzaliwa wapi?
Bo, Ibrax ni mzaliwa wa Uvira, Uvira DRC Congo. Ila makazi zangu zaidi nazoea kuzifanyia hapa Burundi, maana njo fasi naishi sasa pour le moment.
Safari yako ya kutoka Uvira Congo mpaka kufika Bujumbura hapa Burundi, hasa hasa ulifuata ulikuja kwa niaba ya kazi ya mtandaoni ama kuna kazi zingine unazozifanya kinyuma na hii kazi ya mtandaoni?
Bon, unajua mu maisha mtu anakuwa na dépendre na gisi wakati nampeleka na mtu anakuwa naishi gisi muda inaruhusu. Kwa mimi nilifika hapa Burundi, siwezi sema ni juu ya kazi. Mimi nilikiaka Burundi kwanza mlengo ya masomo parce que ta huku maana sema comedy ndo kazi yenye ilikuwa naniweka, siwezi sema kama sikukia ianzia huku, ila kuangalia gisi mimi nilikuwa nafaa comedy wakati nilikuwa nyumbani, kusema kweli na huku gisi naanza fanya donc kuna tofauti fulani, maana huku ndio nakia sasa jipushi zaidi juu Kongo sikukuwa
Kwa upo vibe sana, lakini huku ukakutana na baadhi ya watu wengineo nini, baadhi ya content zikajaza kichwani ukafanya vizuri sana.
Ndio hivyo, maana na huku ndio ikakuwa sasa vile naongeza experience zaidi kushinda wakati nilikuwa kule.
Kivya, kuna watu wengi ambao walikuwa vizuri wawezi kufahamu vitu viwili ama vitatu kutokea kwako. Hivi ukitizama mmoja katika changamoto ambazo umeshakumbana nazo huku nyuma, kipindi unaanza mpaka sasa hivi, ni changamoto gani hasa ambazo zilitaka kukata tamaa na kukatisha tamaa kufika kwenye malengo yako ambayo ulikuwa wewe tayari ulikuwa ushajitengenezea, ulikuwa ushaandaa?
Ah, kusema changamoto ambazo zilinikuta nikiwa hapa Burundi. Unajua katika changamoto kubwa ambazo mimi najua kwanza kivyangu ambazo zishawahi kunikata tamaa, ila siku give up nikaendelea tu, ni kipindi wa location. Unajua hii kazi zetu so kulipa haiyakuwa kiivo, haiyakuwa kiivo, maana tujaanza ingiza kitu, ila kuna watu ambao wanahitajikaga ucheze nao. Sasa hao watu hao ukiwa convaincre wakuye mcheze, banakuiaka ya kwanza, ya pili banaanza onekana mu video. Sasa ukiwaita ya tatu bakiona uko na baitaita vile au bapatie motivation, aha, wapatie kitu, banaona bisa vile uko vifaa kwa intérêt yako, unaanza baita wakati zimwa watakuya, unajikuta bon ni kitu kisha nitokea hata jana ilinitokea parce que nilikia na watu kufika sur terrain bana nikoroga bamwa niko na baita tunakuya tunakuya kupitisha masaa na bakukuya kushuti.
Wanajiona mastaa tayari.
Jana nikarudia bila kushuti, yakuwa nikata tamaa, mimi nikakia gundua combien de fois nilikuwa wakati nilikuwa niko Uvira niko nafanya kazi zangu siku give up koma nikie huku kisha batu ndio watumie ni give up, inabidi niji propage kwanza mie peke, nijidonne kwanza confiance na experience yangu ne njo nisikate tamaa mwile façon njo nikasema nikate tamaa juu ya watu haiko njo waliniweza ni push ama haiko njo wana dépendre na kipaji yangu, maana walinifanya kikilifanya mimi nifikie kwenye niko ni mie peke kwanza. Juu niweza tia nguvu mie peke avant yebo kuwaita, nikaona nisi give up vile parce njo vitu vinakuwa nafaa mtu akate tamaa kwanza muima kazi yetu. Mais ukishasema udépendre na watu unaweza kata tamaa na unaacha. Sio mie peke, ni bamingi washaacha, ila lakini mie siwezi acha parce que mie peke najikuta niko na talent yangu, najikuta najua kujipromote et en plus de cela na vifaa vyote vya kutumika navyo mie peke ndio niko nayo.
TikToker ambao wewe unampenda sana ni nani hasa ambao unaona kama huyu ni role model wangu ama unasema huyu anani inspire, huyu ni mtu wangu sana, waga mtu ambaye unamfuatiliaga sana, unatamani kuwa kama yeye?
Ndasema mu donc mu façon ya quatre côtés. Nikasema mu niveau ya continent yetu, Vraiment mwanakuwa ananiinspire sana ni Herman Amisi, ni humoriste comedien wa Congo. Ule ni legende sana, hata watu walifuatilia kane wanajua œuvre zake. Nikasema mu niveau ya huku kwetu East Africa, naweza sema ni Clan Vevo. Clan Vevo ndio anakuwa kana ni inspire na kidogo sana tena MC Mboneke. Na hapa Bujumbura siwezi enda mbali ya gauche à droite ni Gasore.
Sana kuinspire sana, unapenda mambo yake anayofanya.
Gasore. Na waine gizi nikwambia nasema mfukate façon na waine ni mie peke ndio nakuwa najiinspire.
Okay, poa. Ngoja tuende kumalizia kipindi, lakini kabla hujamalizia, nilikuwa napenda niweze kufahamu haswa wewe ndoto yako ya maisha yako ni ipi? Wapi unapotaka kufika? Wapi kila unapofanya kazi unatamani mimi I think kwamba one day nitakuwa fulani.
Bo, unajua maisha hakuna mwenye apendaki ifike wakati maisha yake ijilimite pale pale kwenye iko. Kila mtu anapendaka afike mbali. Sasa kivyangu mimi gisi naangalia sipendaki nikuwe na nafuatilia maisha mwingine mtu ama nijifanye juu kesho na mimi nikuwe fulani. Napendaka mie nikie kuwa mie tu na mie watu waniige mie. Parce que napendaka kufuatana na kazi zangu zenikuwa jidonemo, Mungu anibariki mupitie hiyo kazi yangu. Donc nisige kitu kia mwingine mtu ama nisitembelee mgongo ya mwingine mtu. Yani mimi ndio nikuwe sasa vile leader wa kipaji yangu ama nikuwe leader tu wa kazi za Mungu alinitayarishia maisha yangu. Ndio mimi napendaka.
Asante watazamaji wa Eric Burundi TV, mzidi kufuatilia TV yetu na mzidi kusubscribe, comments yako naihitaji. Endapo pale unapomaliza kutazama kipindi, shushia comment yako hapa chini, basi utakuwa umetusupport, utakuwa umeonyesha ushirikiano mkubwa. Nilikuwa na brother wangu hapa, ni TikToker mzuri sana, amezungumza baadhi ya sehemu ambayo unaweza kukuta kazi zake, jina lake hilo hilo Ibrax, unaweza kuandika Ibrax Facebook, TikTok ukapata kazi zake.
Ibrax.
Basi nawapenda sana. Ilikuwa ni mimi Simba from City aka Bin Laden Chapchura, behind camera sema camera woman Lily Queen anayekuletea image ambazo ziko very very soft, ziko vizuri sana. Asante sana.